Sasa toka. Ingia nyumbani. Mambo ya shule bana.
Ai, ila nina imani masaa ashatoka. Ni mwanaume bwana. Acha niteke ule pindi.
Form 2. Mwanaume na mandevu hivi. Eti niwe form 2. Na isitoshe tumemaliza mtihani wa kufunga muhula. Eti nikae shuleni hadi tufunge. Kukaa shuleni kwenyewe ni mchezo tu, kucheza tu. Haileti shangwe bana. Mimi nikae nyumbani nikiteka binti warembo, binti wamenyoka, wakipita hivi. Kitenga kama ni kitabu mbili tatu. Ingiza ndani nile juma hicho.
Mimi naongojea ule mtoto wa principal. Mtoto anameremeta, mangozi ya Kiarabu, macho inaita.
Ashakuja tu. Tandika juma hicho. Kama yuko ndani, kama kashatoka. Unajua mzee wangu huyu. Kiingia kwa kamunyezo kitoko, akili anachanganyikiwa. Kishachanganyikiwa akili, anaweza toka aje mlango wazi.
Na itakuwaje kama yupo hapa kitaumana?
Ila sina uhakika.
Lakini kama ashatoka.
Maana ningekuja ningepata ka noise. Ningepata makelele hapa hivi. Acha kwanza nisubiri kama takadano, kama hakuna dalili ya mtu. Mimi naingia ndani nalala. Nasubiri masaa. Wakishaanza kutoka wanafunzi, naingia pale getini. Ngoja mtoto wa prinzi. Shakula mtoto wa prinzi. Nimekula principal mzima mzima. Ngoja tu.
Hii ndizi, mkopo wa ndizi. Ndio kwa mama mikopo kule, nikipeleka sasa atanipea kamnyweso. Kama nimemaliza. Yaani nikae na wazee. Ha!
WEE Kipng'eno.
Oh my God.
Ehe, ndio maana nikitoka unarudi unaingia kwa nyumba, huendi shuleni. Acha maneno yako. Tangu ile siku nilipokutana na mwalimu, mara kadhaa nimekutana naye ananiambia mtoto wake hakuji shuleni. Kumbe nikitoka unarudi unaingia unalala, eh? Kipng'eno. Ngoja basi.
What?